Tuko pale nyuma ya Raila Amolo Odinga afaulu, na sisi kama serikali tumesema tutafanya mipango yoyote, mikakati yoyote, hali zozote, maongeo yoyote, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepata nafasi ya kuwa chairmanship wa AU. Jina langu Samuel Chaka. Ni yule tu mtetezi sugu amebaki kwa Aisha Jumwa. Ninaongea kama serikali na Deputy Speaker, Mr. Speaker, sorry. Tusimlaumu sana Kawelu kwa sababu najua chama ya Wiper ni chama cha ahadi za uongo, maana wanaweka ahadi wakiwa hawana fedha. Kwa hivyo hatuwezi kumgandamiza Mheshimiwa Kawelu kwa sababu chama Wiper ni tabia zao. Mr. Speaker, mimi nataka kurudi kwa mada. Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi hino. Nirudi kwa mdahalo uliokuwa wa Raila Amolo Odinga na wale wapinzani wake. Mr. Speaker, mimi ninasema na narejelea kwa sababu mimi wanga sipendi kusema uongo. Mimi nimeokoka na mpenda Mungu. Sijawahi kumpigia kura Raila, lakini kwa mara ya kwanza ninasimama upande wake nikisema Raila yeye ndiye aliweza kufaulu katika mdahalo ule. Kwa nini alifaulu? Huyu mtu sijui kama anaongozwa na roho gani. Nchi yote, Afrika yote anayejua kama vichochoro vile tunapita Changamwe. Sasa kuna mambo mimi nimeshindwa kukosa kumlaumu. Yule kijana alikuwa anaulizwa hajui hii Afrika vile inakaa, Mr. Speaker. Agwambo anaongelea Afrika kama vile anaongelea Kondele. Anajua pande zote. Nimeshindwa kumwelewa. Tulimzuia State House akaingia, sijui aliingia vipi. Sasa kuna watu wale wa Wiper na wale wa Gachagua ndo wanasema Raila hatafaulu. Kwani mtapiga kura? Mkitaka nenda mkasimame kule Machakos mumpinge Wavinya Ndeti aliiba pesa katoroka. Mr. Speaker, niko hapa hata mheshimiwa nikana kwamba labda ni withdraw kwa sababu ya uhusiano wangu na wewe, lakini vitu tuliona kwa runinga. Na mimi si mkazi wa Machakos, lakini niliona, kwa hivyo waende kwa wahariri wakaweze kutoa ile taarifa waliotupea. Mr. Speaker, tuko hapa kuongea zile vitu ambazo zimetufika na hatutaogopa kuongea ukweli, kwa sababu imebaki tusimame na ukweli ili tukaweze kuwa huru. Huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo. Ninashangaa kana kwamba Mkenya mwenzangu anapinga kuchaguliwa kwa Raila kwa sababu ya sababu zake tu za kibinafsi. Wengi wanalia Raila asichaguliwe ili aje amshike mkono Kalonzo. Raila hana haja na Kalonzo. Hawezi rudi. Na hata akirudi Raila hawezi kuenda kambi ya Wiper. Umekaa na mtu miaka 15 hajakupa chochote, bado anakudai. Anakudai nini? Hata unaweza ukaoa bibi, sisi Wagiriama ukioa miaka 10 hazai, unaambiwa na shangazi, nenda ukatafute msichana. Imefikia wakati Raila ameambiwa atafute mtu ambaye anaweza kumpa. Kawelu ndio huyo amezungushwa briefcase miaka 15 hajapata MCA Changamwe. Wamemfukuza. Ni chama haiuziki. Na tunaongea, na kwa sababu hiyo tuko pale nyuma ya Raila Amolo Odinga afaulu. Na sisi kama serikali tumesema tutafanya mipango yoyote, mikakati yoyote, hali zozote, maongeo yoyote, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepata nafasi ya kuwa chairmanship wa AU. Na wale wa Nyanza ambao hamtaki. Kuna watu wa Nyanza tu ambao hawaendi bara. Hao ambao wanakaa hapa Mwamini. Hawajui kama Raila amefanya nini kule kwao. Nyanza imekuwa kama Dubai kule Kisumu. Mimi nimetembea juzi mahali kunaitwa Katitu. Barabara zinaenda hapa, barabara zimekuwa safi. Nyanza huwezi kufananisha hata na Coast. Mtu analala hapa anachomewa, anachanganyikiwa na chama tishoma, hataki kusupport Raila. Na kwa kuna samaki. Tuenda Ahero ukauze mchele. Uko hapa tu na Ahero kuna mchele unakula choma. Mr. Speaker, wakati umefika tuambiane ile kweli. Raila Amolo Odinga anachukua kiti asubuhi na mapema. Habari za IEBC. Mimi Nasema nalaumu Kalonzo, namalizia Mr. Speaker, nalaumu Kalonzo kwa sababu hawa mabwana wawili, yule aliyepita alinyimwa, aliambiwa ni moli wa UDA, akapewa yule wenu, ameenda kotini. Ni haki. Ruto ingile wapi na kesi ya watu ambao mliingiliana? Aende Ruto aanze kuambia Ruto dikteta, amefanya maamuzi ya koti. Wacha tukae hivyo, sisi tuko na rais. IEBC iwe Ruto ni rais, IEBC isiwe Ruto alichaguliwa kwa rais. Haitafomiwa ni sawa, haitafomiwa 2027 tunaendelea hivyo mpaka 2037 tuendelee, Mungu akipenda tutafomu.
Speaker, President na wangwana wengine, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Matano, mwanabunge wa Changamwe. Mr. Speaker, mimi nasimama hapa nikiunga mkono Raila Amolo Odinga. Kulingana na ile debate ya juzi, Raila Amolo Odinga alijionyesha kwamba yeye ni Pan African, lakini yule mwingine wa Djibouti alikuwa ameenda ni job seeker, ametafuta kibarua pale, na Raila hayuko hiyo level, alipita kitambo ya kutafuta kazi. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga alionyesha wazi kwamba hii Afrika anaijua nje na ndani. Nashangaa kuna mwingine hapa anajiita profesa, sijui ni profesa sijui nani, hata anasema Raila hajui lugha ati Kiarabu, Kifaransa. Katika yale maswali yaliyoulizwa pale hakuna swali la kuulizwa unajua lugha ngapi. Hakuna swali kama liliulizwa pale, ilikuwa tu ni ujieleze ile utafanyia nini watu wa Afrika. Hiyo tu. Si ati wewe unajua Kifaransa, wewe unajua Kiingereza, hiyo hakuna swali kama. Ndio shida Mr. Speaker. Tunachukua watu tunawapatia majina makubwa makubwa hadi maprofesa na hakuna kitu wanajua. Ulisikia wapi ni msomi wewe? Mr. Speaker, mimi nakuja kwa mada. Raila Amolo Odinga alipeana mambo yake, akaelezea Afrika mambo ya security, akaongea mambo ya health, akaongea mambo ya trade, infrastructure. Mr. Speaker, wajua aliongelea mambo ya barabara kutoka Congo, Mozambique kwenda mpaka Nigeria ndani huko, kumaanisha vitu ni kitu anajua. Aliongea mambo ya Lamu, LAPSSET ya Lamu hii vile itaenda Mozambique itakuja mpaka Kisima. Hii mambo yote Raila aliongelea. Alafu mtu mwingine hapa anasimama anasema Raila yeye alianguka interview. Tena ni profesa. Wewe ni kitu gani unaweza kutuambia hapa? Kuna interview ya kitu gani unajua hapa? Mr. Speaker, nasema kitu moja hapa. Kama hii kura itapigwa na wale watu wa ile ng'ambo nyingine. Unajua kuna watu Mr. Speaker ndio Ruto aliwaita mashetani juzi. Yaani hata kitu inakuja nyumbani tena wewe bado unalaumu. Kitu inakuja nyumbani wewe bado unalaumu. Kuna maana gani wewe? Kama unaona Kenya Raila kupata ile kitu ni kitu mbaya, wewe pia wewe netoka hapo ndio Djibouti ukaishi huko. Sio lazima ukae hapa. Mambo ni mawili Kenya, si mliambiwa? Sio lazima uishi Kenya ndio hadi tukushughulikia hapa. Wewe beba virago vyako asubuhi, nenda Djibouti. Huko ndio kule mtu wako unataka ukakae huko. Mr. Speaker, nikikuja kwa mambo ya IEBC naona umeanza kuangalia saa.
Hamjambo wabunge, wewe wacheni kushikana hapo. Nafikiri hii mada ni mada mzuri sana, na nimekaa pale kama mheshimiwa nikaangalia vile Wakenya ndugu zangu wanachangia juu ya former prime minister kuwania kiti ya AU, na nikaona kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kama Wakenya wote wanamuunga mkono, kulingana vile nimeona maoni ya Wakenya hapa. Jambo ambayo nataka kuongea ni hivi. Kwanza nataka kushukuru Rais William Samoei Ruto kushika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Oda oda bwana. Nataka kushukuru Rais William Ruto kusukuma ndugu yetu. Nataka kushukuru Rais William Ruto kusukuma ndugu yetu Raila Amolo Odinga, na naona rais anafanya kazi mzuri. Na rais aliongea kule Kisumu kwamba ana historia, hajaisimamisha mtu akaanguka. Kwa hivyo ina imani kabisa kwamba Raila Amolo Odinga atapata ile kiti ya AU, na hapo tunashukuru Rais Uhuru Ruto. Jambo lingine ni hivi, hii swala mambo ya IEBC, naona watu wako na wasiwasi. Watu wasiwe na wasiwasi. Wacha Raila Amolo Odinga apite ile kiti ya AU kwanza, watakuja kae na Ruto, na hii swala ya mambo ya IEBC itatatuliwa mara moja. Nikimaliza, nataka kushukuru wabunge wote hapa wa Changamwe kutoka Januari anze mpaka sasa tutaelekea kufunga mwaka. Nataka tushirikiane sisi pia wale wakaji wa Chani tu right.
Ya kusimama kama rais, ang'ang'ane huko kiti, ajaribu bahati yake. Sasa ndugu zetu, ajaribu bahati yake kama atapata 2027. Asanteni sana, naomba msamaha nitatoka.